Simba anapata ushindi mnono mabao 5. Bwana Aloja, ushindi huu ambao Simba ameupata leo unauzungumziaje?
Kwanza tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea. Unajua Simba away wanapata tabu sana, mechi zinakuwa ngumu. Lakini raundi ya pili Simba wamejipanga vizuri kupata pointi tatu na kutetea ubingwa wao. Ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu, lakini kwa ushindi wa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu na magoli matano. Ina maana ni ubora wa Simba, tumewazidi kila sehemu. Geita ni sio baya, ni wazuri nao pia, lakini kutokana na Simba walikuwa wanahitaji kupata na pointi tatu, tumepigana sana kupata hizi pointi za leo.
Ushindi wa leo una maana gani sasa kuelekea, kwa sababu mtani wako jana ameshinda mabao 3 hapa?
Ushindi wa leo ina mantiki kuelekea kwenda kupigania ligi yetu ya NBC. Mwaka jana NBC tumekosa, kwa mwaka huu tunapambana kupata NBC kurudi nyumbani. Ina maana si rahisi, sababu Yanga naye jana kashinda, si rahisi yani Azam naye kukaa ka draw, bado ni ligi ni ngumu, lakini anyway tunapambana kuonyesha uwezo na imani kuna vitu fulani tutapata katika msimu huu.
Kiwango cha John Bocco anafunga bao la kwanza, lakini pia leo imekuwa ni surprise kwa Kibu Dennis ambaye wana Simba wengi kwa wamekosa imani naye pamoja na mashabiki wengi wa soka kwamba kime drop, leo anafunga bao la tano. Unazungumzaje kwanza hii ya Kibu Dennis kufunga bao la tano baada ya ukame wa muda mrefu sana?
Unajua siku zote mchezaji anakuwa anatamani ya kufunga. Mchezaji anatamani ya kushinda, ushaelewa? Sio kama anafurahia yeye kuto kufunga. Kuna muda tu yeye mwenyewe anakuwa ana muda wa kufunga fulani apate goli. Tunasema kwa leo kwa kufunga goli, kupigia msumari wa mwisho Kibu, kuna muda anakuwa wana Simba wengi wanakuwa hawamwamini kutokana na nafasi nyingi anakuwa anakosa. Leo kapata nafasi kaitumia. Si mbaya, ni mzuri. Bado ligi inaendelea na sisi tunazidi kumuombea azidi kufunga.
Azidi kufunga. Kwa hiyo imani na Kibu sasa hivi imerudi baada ya kupachika bao la tano.
Sio kama imani na Kibu imerudi, bado imani na Kibu bado iko pale pale. Kibu ni mtu ambaye anakosa nafasi nyingi sana. Hata leo goli alilofunga ni pasi imetoka kwa kapiga pasi ya mwisho na akaenda akamalizia. Lakini bado imani sisi wana Simba tunasema bado anatakiwa Kibu abadilike sana. Simba ni timu kubwa, Simba inahitaji mtu ambaye akufunga magoli. Simba anataka sio mtu ambaye wa kukosa magoli. Tunasema sio kama tunasema kama Kibu mbaya, Kibu ni mzuri, lakini anatakiwa azidi kuonyesha uwezo na kiwango zaidi, apambane zaidi. Kufunga kwa leo sio kama ndio tayari tunasema ndio tayari kashadi kwenye hali fulani, bado apambane, azidi kuonyesha uwezo na zile nafasi anazipata aweze kufunga zaidi.
Dirisha usajili kulikuwa mengi anasemwa, na mengi alikuwa anasemwa ni pamoja na Kibu labda kupisha wachezaji wengine kutokana na alikuwa anaonekana kama ni mchezaji ambaye hana kile ambacho wanasimba wengi wanakihitaji. Kwa hiyo dirisha ile usajili vipi? Aende au abaki?
Unajua kocha ndo anaona. Kocha anajua huyu nani atoke, nani abaki. Lakini kwa watu wengi walisema Kibu atoke katika dirisha dogo, mpaka dakika hii kuna wachezaji watano ambao wanatoka, kuna watano ambao wanaingia. Kwenye watano hao bado Simba hawajaweka hadharani katika nili press kabisa. Lakini mimi na imani kama atatoka kwenda timu nyingine, lazima kama atatoka labda aombeke sehemu ya kwa mkopo timu nyingine, akapambana aonyeshe uwezo. Kama atabaki azidi kuonyesha uwezo. Lakini kwa sisi wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba tunaona kwa Kibu bado anahitaji sana msaada mkubwa sana. Bado kuna vitu vingi bado anavikosa kwa Simba. Hana ile hali ya kujiamini, hana ile hali ya kuliona goli kufunga, angalau kafunga. Tunasema sababu kocha ndo mtu wa mwisho na benchi la ufundi ndo watu wa mwisho. Kama watamtoa sawa, kama atabaki wala.
Utulivu wa Chama anapachika bao la pili. Moja kati ya mambo mengi ambayo anazungumzwa Chama sasa hivi, wanakuambia Chama ni kama Messi kwenye utulivu, pale ambapo anaamua maamuzi, hapa nifanyeje. Kwanza tuzungumziaje Chama na utulivu huu ambao anazungumzwa, lakini pia kupachika bao lile la pili kwa ufundi mkubwa?
Ukimzungumzia Chama kama umemzungumzia mtu wa dunia nyingine kama vile Lionel Messi. Ukimzungumzia Chama unazungumzia ulimwengu mwingine. Ni mtu ambaye ana akili sana. Ni mtu ambaye anajua maamuzi yake afanye nini. Hata ile goli alofunga Chama akatoa pasi kwa Mohamed akaipiga tena kule, Chama akairuka akaiomba tena, kama anapiga kumbe hajapiga akaipress kidogo. Ni mtu ambaye yote haitegemea kama Chama anaweza asifunge pale. Chama ni mtu ambaye ana akili sana mpira sana sana sana, na ni maamuzi yake anafanya ambayo watu wengi wanakuwa hawategemei. Wewe unaona sehemu hii afungi, kumbe hii sehemu anafunga. Alafu Chama hana uchoyo. Hata kuna sehemu anaweza akafunga yeye akamwekea mtu yeye akafunga. Ni mtu ambaye tuseme yani ukiweza kumzungumzia Chama sio unaweza Katika dunia nyingine. Ni mtu ambaye anatoa assist nyingi, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana katika ligi yetu ya NBC. Hiyo tukiangalia hakuna mtu kama Chama.
Hakuna mtu kama Chama. Sakho anapiga mabao mawili. Lakini pia Sakho pia alikuwa anazungumzwa mengi, maneno mengi sana kama anakosa utulivu hivi vile vile. Hii wana Simba anaweza kuzungumziaje? Wachezaji baadhi ambao walikuwa hawaaminiki zaidi, mashabiki wa Simba walikosa imani nao kwenye dirisha hili la usajili, kama tetesi ambazo zinaelezwa kuna wachezaji wengi ambao wataweza kusajiliwa na Simba. Sasa hawa ambao mpo nao wameona kama kustuka vile. Unaona mtu kama Sakho anapiga bao mbili, mtu kama Kibu anatupia moja, John Bocco anarudi kwenye kiwango chake. Hii ni nini hasa?
Unajua, unapoambiwa kuna watu wanatoka, kuna watu wanaingia. Mpira ni biashara, mpira ni kazi. Sasa mtu anaona nikitoka Simba naenda wapi? Naenda timu nyingine. Okay, huko ninapokwenda kuna vitu gani? Kwa hiyo lazima mtu apambane dakika za mwisho zaonyeshe uwezo ili kocha amvutie kocha ili na mashabiki aweze kubaki. Ukiangalia John Bocco muda mrefu karudi katika hali yake sana. Anafunga magoli mengi sana sasa hivi. Ni mtu ambaye mechi akicheza leo kesho anafunga. Ukiangalia wakina Kibu ni watu ambao walikuwa anaimbwa sana Kibu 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 si hatufai. Ushaelewa, lakini yeye anaona hapa nikitoka Simba naelekea wapi? Sasa nitaenda Mtibwa, nitaenda wapi? Kuna mishahara, kuna vitu ambavyo navihitaji. Kwa lazima naye apambane, amvutie kocha, kocha amuone kama kweli bado ana ubora na bado anafaa. Lakini mimi nasemaje? Bado tunahitaji wachezaji ambao wa kusukuma goli. Bado tunahitaji watu ambao wa finishing za mwisho, sisi Simba hatuna. Ukiangalia na Kibu bado hata kama anapambana dakika za mwisho kwenda kuona kama panga linakuja, panga likija lije tu. Anayetoka atoke, anaingia ingie. Sisi lengo tufike kwenye hatua kubwa ya nusu finali kwenye klabu bingwa na kutetea katika ubingwa wetu wa NBC. Kwa hiyo hatuwezi tukawa na watu ambao furaha tunaikosa. Wakiona kuna kifaa kinakuja wao wanataka kuongeza furaha, haiwezekani. Kwa hiyo kocha ni mtu wa mwisho. Kocha ataamua nani abaki na nani aondoke.
Leo mabao matano, Fili hakuingia kambani. Fili ambaye anafukuzana kwa mabao na Mayele. Ni kwamba Fili ndio moto umeshaanza kukata ama vipi?
Amekosa goli moja la wazi sana, alipesi mpira kwa wingi. Baada hapo akakosa ile goli. Lakini nasema hivi, wana Simba wengi tulikuwa tunatamani nifike katika goli tano na hivi naye afunge. Sababu ni mtu ambaye tunataka achukue hiki kiatu. Anyway, kutokufunga kwa leo bado kuna games zingine zipo zinakuja mbeleni. Atafunga mimi na imani. Na huyo Mayele jana akafunga, na yeye na imani mechi inakuja free atafunga.
Bwana, shukrani Roja.
Asante sana.
Simba anapata ushindi mnono mabao matano. Bwana Roja, ushindi huu ambao Simba ameupata leo na uzungumziaje?
Kwanza tunasema tunawashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea. Unajua Simba away wanapata tabu sana, mechi zinakuwa ngumu. Lakini raundi ya pili Simba wamejipanga vizuri kupata pointi tatu na kutetea ubingwa wao. Ligi sio nyepesi, ligi ni ngumu, lakini kwa ushindi wa leo tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi tatu na magoli matano. Ina maana ni ubora wa Simba tumewazidi kila sehemu. Geita ni sio baya, ni wazuri nao pia.